Waendeshaji tuktuk katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia hatua ya baadhi ya maafisa wa polisi kutumia vibaya vyeo vyao na kuitaja hatua hiyo kama unyanyasaji. Wahudumu hao wamedokeza kuwa maafisa hao wamekuwa na mtindo wa kuabiri tuktuk zao na kuwazungusha bila ya kuwalipa, jambo ambalo wameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa na ile ya kitaifa kuingilia kati angalau kusitisha tabia hiyo ambayo ni kinyume na maadili ya watumishi hao wa umma. Nelson Mzee na taarifa hiyo.
Waendeshaji hao wa tuktuk wamelalamikia kuwa baadhi ya maafisa wa polisi katika jiji la Mombasa wakiwa katika pilka pilka zao za kikazi wamekuwa wakiwaamuru kuwabeba na kuwapeleka katika maeneo wanayoyataka pasi na kulipa nauli, jambo ambalo wanadai kuwa linawapa hasara. Abdullahi Salim ni mwendeshaji wa tuktuk hapa Mombasa, anaelezea kisa alichokumbana nacho akiwa na maafisa hao.
Wakati alipanda vizuri nikamfikisha Makupa, namuona ameshika njia anaingia ndani ofisini, na mimi nikazima tuktuk yangu nikamfuatia mpaka ndani kwa ofisini. Bahati nzuri kwamba pale pia kulikuwa na mkubwa. Nikamuuliza, baba, ile tuktuk tuko share mimi na wewe, mimi nimekubeba na nataka unilipe pesa yangu. Mkubwa alimwamrisha, anambia wewe lipa pesa bwana, huwezi kupanda tuktuk ya watu bila kulipa pesa. Na kweli amenilipa pesa yangu.
Kilio hicho hakikuwasaza maafisa wa kaunti ya Mombasa, ambapo madereva hao wa tuktuk wamedai kuwa maafisa wa jiji pia wamehusishwa katika hali hiyo.
Ni kuwa tunasaidia hawa maofisa wa kaunti, na baada ya kuwa umemsaidia, anaenda mwisho wake anaugeukia, anakwambia ni kweli, lakini mimi nimekushika.
Trafiki ataweza kukusimamisha akuulize kila kitu na umumpe, lakini hatokosa sababu ya wewe kuwa hauna makosa, na hata kama hauna makosa, mwisho atakwambia tu kwa uzuri, ama atakwambia tu bwana, niangalilie hiyo chai bana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa muungano wa wahudumu wa tuktuk hapa Mombasa, Obed Muruli, amekemea vikali visa hivyo na kuongeza kuwa kamwe havipasi kutekelezwa na maafisa wa polisi ambao wanastahili kulinda na kuwatumikia wananchi wala sio kuwakandamiza.
Afisa wa polisi inafaa akiingia kwenye tuktuk alipe pesa, kwa sababu hiyo ni ya biashara ya mtu na ndio inamkimu na ndio anategemea, hiyo ni kazi. Ikiwa ataingia na asilipe, huyo mtu atapata wapi mapato? Na hiyo ndio kitega uchumi yake.
Aidha, amedokeza kuwa visa hivyo vimeonekana kuongezeka, jambo ambalo ameitaka serikali kusitisha tabia hiyo.
Afisa wa polisi akiwa amevalia ya mavazi yake, itakuwa ni vigumu dereva kumshurutisha alipe pesa, kwa sababu wengi wanauoga, ama anaweza kubandikia kosa, maana makosa kutafuta ni mengi. Lakini swala hili tutajaribu kutafuta afisa wa ngazi wa juu wa polisi ili tuzungumze nao, waelezee kuwa wakiingia kwenye tuktuk inafaa wamlipe huyo mwendeshaji wa tuktuk.
Kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa, Francis Wanjohi, amekashifu vikali visa hivyo na kudokeza kuwa wataendeleza uchunguzi dhidi ya maafisa wanaotekeleza visa hivyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.